Tunacheza hiyo golf. Unajua kuna wase wengi walikuwa wanacheza.
Mm.
Walijua tu sisi, yani kulingana vile tulikuwa tunacheza, walijua tu sisi si raya za hapo. Because mimi nilikuwa nashika ile stuff. Hakuna style.
Kama slasher.
Unajua lazima
Ile umekatwa katwa na mabati.
umekatakatwa. Unakata and then kulikuwa na wasema pro. Kulikuwa na kaboy kalikuwa anaitwa Lule.
Mm.
Kalikuwa ndio pro wa kuzijenga. Kali grew up kakakuwa mechanic.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
It's the weekend update nikiwa Ian Thiongo, the legend himself.
Rapture the scientist.
DJ Zack, the incredible vinyl assassin, Himothy in the flesh. Tuko ndani ya nyumba. Kuna watu watakagi nitumie hiyo jina. Rapture
Himothy.
Nani Himothy?
Himothy, yeah.
Himothy, eh?
By the way unajua mi nod.
Yeah.
Unasema that ama Rapture una understanding Himothy?
Si alituelezea himself.
Yeah.
Oh.
Yeah, alituelezea Himothy buda.
Oh. Okay.
Yeah, juu him ni kaa team.
Yeah.
So kaa team ni Timothy. Si him
Himothy.
Oh, him ni Himothy, eh?
ni him Himothy.
Na I guess of course watu wana notice why the wide angles, eh?
Yeah, don't worry about it. Kuna ujuaji mingi tutaacha.
Nini? Unajua watu wa Lakeside wanatuumiza rap.
Watu badala.
Watu wa dala walisha.
Huwezi enda dala, wache iPhone.
Huko hivyo unajua lazima.
Aje sasa kama ungekuwa tungeumia.
Why, yeah.
Unajua ili happen, kuna time ili happen, time alikuwa majuu.
Eh. Mm.
Saa nani Rapture kanichocha.
Mm.
Kaniambia, Ian usijali, we got this. Yeah, iPhone yangu.
Eh.
Phone yangu ni mambo yote hicho.
Eh.
Ati usicheze na Redmi.
Eh.
Episodes zilienda on ya watu wakatuuliza, ati kwani mliwasha Moshi studio?
Phone yangu ni ya power mtu wangu. Unajua? Ni si ndio tunakaa mbaya, simu iko tu sawa. Unajua kuna sometimes watu blame, kamera kumbe ni wewe tu.
Eh.
Uking'ara tu hivi,
Eh.
Yeah.
phone yote itakutoa fiti.
Inakutoa poa, si ndio? Yeah, so
Yeah.
But I think kama unataka kucheki umse clear, make sure nini Rowan and Cat 4
Yeah. Yes.
Yes sir.
December 21st.
Yes sir.
Yeah, December 21st. Nilicheki umse akijichocha pale nini Obina
Mm. Mm.
Yeah.
na shanza nini ulikuwa na some giveaways, eh?
Nilikuwa some giveaways, tiko tano.
Christmas comes early.
Yeah. Yeah, tiko tano tulipeana.
Ah, nice.
Definitely, yeah. Kwa hivyo come through, itakuwa 21st December, Saturday kuanzia 6.
Yeah.
Inamaanisha kwa wale wase waga wanaogopa kwenda place juu inaweza ikakuwa empty. Hiyo fear ishatolewa.
Yes.
Juu tickets kadhaa tayari.
Yeah, yeah. Na, like wase wengi wamebuy.
Si ndio?
I think sifikiri kuna any giveaway soon.
Yeah.
We are
Yeah.
Tumepeana hizo tano.
hatujafika place ya giveaway. So ni vile tu nani unajua mtu akitembea lazima utembee na goodies.
Yeah. Na goodies napatiana.
Na of course hii raha ilikuwa imejiami.
Yeah.
Chiki hata na madigaga. Kumbe uko na madigaga hata za stanners.
Mtu wangu mastanas pale.
Yeah.
Ay.
Si hizi za nini hapa hivi.
Nilikuwa naangalia tu kwa giza. Zi.
Wale huuza vitu za mosquito pia.
Zi.
Naweza kuona chocha watu na zile vitu.
Wacha nikwambie Zack. Hizo nilibuy mpaka nikapewa cover, nilibuy kwa duka.
Oh, okay.
Ziko na cover ya kuweka na ndani ya cover kuna kitu ya kitambaa especially.
Mm. Ya, ile ya kupanguza.
Wewe unazimezea, wewe unajamezea.
Jumio na Ian na Mwafu wakipanguza zao na nini?
Nashindwa mlibuy wapi?
Na mashati.
Oh, na t-shirt.
Mlibuy
Nashinda hawa watu.
I think kuna shades, kuna madigaga.
miwani wapi nyinyi?
So I think hizi zetu ni madigolo. Zile za, I think hata moisture nini. I think kuna dish unaweza kula, alafu fanya uweke stains kwa lens.
Juzi, hiyo ilikuwa ni mimi juzi. Nilikuwa nakunywa chai ingine moto. So ile nimeileta tu hivi. Nimeileta tu hivi kwa mdomo na get fog, Hiyo fog imezima nini zote.
Oh, isha,
Unajua nilikuwa na watch kitu kwa teli,
kwa windscreen.
Nikacheki zime Zote zimeblakiwa.
Yeah.
But unaniambia msee alikuwa na Madigaga akituambia hapo hivyo tarehe 21st tukuwe ndani ya nyumba.
Yeah, of course, yes.
Yeah.
Tokea na madigaga, mashezi, manini.
Yeah.
Ah, kutakuwa na giza kwa theater.
Yeah, kutakuwa.
Haina haja ya Digaga mtu wangu.
So,
Digaga ni za nje mtu wangu. Kwa theater Digaga za nini?
yeah, so na nini?
Eh.
Mse amechapa nini? Amechapa rehearsal fiti sana.
Nice.
It's full of stuff. It's been a painful year. And unajua sometimes ukijienjoy, when you look back, kuna zile mangori mse upitia, alafu when you look back unajicheka tu.
Yeah, it is.
So let's come have one last laugh. Raw N Uncut 4, just 4 days to Christmas. Yeah. Come on, come on.
Kufunga mwaka hivyo.
Yeah.
Yes.
Na tukitoka hapo tukiingia to stories zenye zimehappen, eh?
Yeah.
Tukifika hapa, of course, before tukiset up, before tuanze show. Raia unajua inapendanga tu kuwasha TV. Si tukifanya kazi zingine. Na if things, yeah, na of course tunataka hizi hustle zako zijipe, comedy jipe nini, because you want to live well.
Entertainment, eh. Mhm. Yeah. Yes.
Na ashaanza kuangalia places you'd like to live. Eh?
Yes. Niko rada.
Yeah.
Aliona tu ni channel yenye inaenda tu ma
Eh.
So kwa maeste za
estates za kifahari.
Za kifahari.
kifahari, wameweka ka GoPro mbele ya gari hivi, unaona street zote zingine mpaka ziko na majina za mtu
Eh? Yeah.
Yeah.
unajua kwetu ni este, wewe unaambiwa tu unaishi Magio ama sijui Ngumo, lakini huyu msee kwake unaona kwa hiyo signpost ni jina yake hapo, ni
Eh?
Jina yake. Because I the whole video is ni imejaa two gates.
kwake, si house number.
Like, but nilikuwa najiuliza kwa nini, cause Rapture alikuwa anauliza na we zako na umeuliza, is it legal kufilm hivi ama niwe Rapture?
Yeah, Rapture ndio wauliza kani ni legal kufilm.
Raina ina manze Runda, unajua Runda ni area kufilm ovyo ovyo. Unajua mu onanga area mob zimeandikwa this is a protected area. Unajua ukishaona protect.
But hizo si ni gava, si ati si ni mtaa za watu. Hakuna mtaa ya mtu iko protected.
Eh. Unaweza tokea tu na kamera.
So nini za gava ndio utapata ziko protected. Sa places ka parliament, place ka DOD, place ka State House, ama sasa residence za maybe VP, hiyo area. But the rest is open to the public. Of course kuna vile ukishikilia kamera nikawa unataka kuchukua nini, unamulika sehemu moja sana, of course watu watashinda, ni nini unataka hapa?
Oh. Eh.
But kama unachukua tu area, hawezi sumbuliwa.
Ah. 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 Ah, nimemark barabara za Runda mtu wangu. Eh.
Huko ndio unataka kuishia.
Ah, nimeona Ngeche, ni Ngeche ama ni gani?
Yeah, ni Ngecha Road. Ngecha Road ni hizi side za Kitisuru.
Eh, Ngeche.
I think that's hapa Kitisuru.
Oh, huko ni karibu na kwenyu.
Na saa kuna area zangu namwambia hizi ni area zangu.
Ah, hizo si area zako.
Kana area zangu.
Okay, na kitu inakufanya unataka kuhama ni nini, Rapture? Kwa sababu ni nani anaitwa nani huyu jamaa?
Eh, ah,
Huyu jamaa wa takataka, yeye ndio anataka kukuhamisha.
Mgani?
Huyu anasema si nini, middle class ndio wanachafua.
Oh, Duale. Duale manzi anataka kunihamisha. Ametukosea heshima watu wa ghetto mtu wangu. Alisema si wanga tunakula everything jo. Mahali tuko ni kusafi mbaya. Mahali kuna uchafu ni kwa middle class. Hizi maesto ndio mnatupa vitu.
Oh, yeah.
Lakini ukiingia mahali kaa Korogocho, it's clean. They eat everything.
Huyo msee anaishi Kenya gani?
Hata sijui.
Damn. But coming to think of, kuna sense yenyewe, but of course hiyo ni leftovers.
Eh.
Si ati kuna dumping ya food. Actually manini mababi ndio humalizaga. Wanasema middle class.
Yeah, middle class, yeah.
I think hao ndio huleta takataka.
Wanazileta wapi?
Sihizi si wanananga kudump hizo maeria za kina
Alafu wase hawana kitu wao peleka zao wapi?
Skocho.
Tuache kudharauliana, tuache kutritiana kama fala. Se wamekuwa niko sure hiyo story yote ya kuclean Nairobi River, kuna vile Inawaletea do kwa mbosho zao. Kuna vile corruption iko involved hapo kiasi.
Yeah. Mingi sana mtu wangu.
So wacheni kutudanganya kama mafala. Kila mtu huchafua. If you don't have a proper, what you call it, like proper disposal, sanitation. Kwanza hizo places ndio unapata hazina sanitation nzuri, hakuna mali ya kudispose vitu.
Yeah.
So huwezi kuambia ati jua wao kula kile, kwani wao kula jua la. Nilicheki tweet ya huyu msee. Msee aliuliza, mazee leo asubuhi nimekula mkate na ile jua la ilikuwa imeibeba.
Oh.
So na feel poa.
Unakula hadi packaging, eh?
Unakula hadi packaging. Because sasa hivyo ndio anajaribu kusema.
Hivyo ndio alituambia by the way.
Yeah.
Hivyo ndio alitushow.
Because even the other way round, ile ya kusema eti ni leftovers. Wase wako na places za kudispose.
Yeah.
Hazikuangi ni huko kwa river. Wase like kuna kuwaga na garbage collection.
In fact wewe ulipa.
Kuna wase ulipa. Mimi nakumbuka nikiwashwa hapa hivi nilizushiana na nini, si landlord. Vile nilihamia hii place. And then siku move in for like 2 months. Kwa tu nimelipa na bado nilikuwa najaribu kuhama polepole from ile place nilikuwa.
Yeah.
Wase wa garbage kama wananiambia, according to eti contract yetu na landlord, the moment umesign lease unafaa kulipa do ya takataka.
Garbage.
Hata kama uishi hapo, nikawashow go fuck yourself.
Yeah.
Mimi sijakuwa hapa. At first nilikuwa yeah.
Niondolee. Ungewaambia niondolee takataka ama rubbish.
Cause nilianza kuongea vipoa.
Rubbish. Eh.
Nilianza tu kuongea vipoa kama kawaida, kuwabembeleza.
Unawabembeleza. Eh.
Mzee akaanza kuniongelesha vibaya na alikuwa na accent, si kwa ubaya, I'm not trying to disrespect, but alikuwa na hiyo accent.
Ya Kisapere.
Acha niko.
Mimi sikusema.
Oh, ungetuambia tu ni Rad Road. Tungejua ni Rad Road.
So mimi sikusema.
Ah, ndio.
Huo msee alisikia lugha zingine hajawahi sikia.
Na
Uziona tu kwa movie.
Wanakuanga na ubaya mtu wangu.
Alikuja na ubaya.
Kuna place nilikuwa na stay. But now they were very efficient, I would say. Like walikuwa na come quietly. Kazi yao wanachukua nini, wa empty hizo bins. Alafu every shoe yenye iko kwa compound pia wanachukua naenda na
Sasa kuna mistake fulani nilikuwa nafanyaga.
'Cause sai, usi hold your thought, nini every time sasa ilinipatia phobia fulani. Hawachangi takataka. They are very good.
So hata viatu.
So hata place nilimuvia, of course sijapata nini incident kama hiyo. So wakiingia tu wananipatanga tu hapo nje. Ama ukianza kusmell, unajua sasa hiyo bin ikifunguliwa, kwa like, sio naweza nirukishia pia.
Wamekuja.
So nakuanga nimekaa hapo, nakaanga hapo, maybe najifanya napanguza viatu. Like, just in case mmoja ingiwe na hiyo thought. Walini develop.
Mi kuna siku ndio nilikuwa najaribu kuambia hiyo story yangu. Kuna siku hapa hivi vile wao kamkaa wamechukua hizo makaratasi wanaishia nazo. So kuna time mazetu kulikuwa na infestation ya bed bugs. So me according to wase nilikuwa naongea nao, walikuwa wananishow ukitaka kumaliza dead nini bed bugs, weke nguo zako zote kwa hizo makaratasi za takataka, hizo mabin, uzifunge. Alafu uzipeleke either ukazi destroy ama uzioshe vizuri. So kuna siku mazee nimedeal na hizo shit for like a month, nimemalizana nazo.
By the way, Mof alisema like kama kuna raha najua kudeal na pests
Mm. Mm. Ni za
ni Zack.
Mazee ni zizi.
hukucheka na hizo vitu. Eh.
Zizi. Nilipigia watu simu, nilipigia paka mwafu, nikapigia kazo yangu mwingine, akanipatia.
Eh. Eh.
Cause first sikuwa najua hizi ni nini.
Mm.
Mimi niliona tu vitu.
Hujui kunguni mtu wangu.
Sikuwa najua nini.
Askari jela. Askari jela hao.
Sikuwa najua hizi ni nini.
Mm.
Ndio nikaambiwa hizo ni kunguni. Nikapigia kuzo akaniambia zinakaaje. Akaniambia hizo ni kunguni. Nikamwambia sasa nitadeal nazo aje. Ndio wakanipatia hizo.
Eh.
First nime Google, wapi.
Mm. Mm. Eh.
So ndio nikaambiwa hiyo design ya get rid of all the stuff, ziweke kwa hizo ma bag.
Eh. Mm.
Mabag, eh?
And then you clean the house, spray, unaosha na mafuta ya taa, sijui nini.
Mm.
Mazee, for like a month and a half nyumba yangu ilikuwa inanukia kama mafuta ya taa.
Mm.
Kama petroli.
Hizo stuff ni serious.
Hiyo siku msee angewasha kibiriti kwa hao, tungeenda si wote.
Eh. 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 Uliweka mpaka mafuta ya taa mtu wangu.
Niliambiwa mafuta ya taa mazee kwa hizo kona kona zote, sijui wapi mafuta ya taa.
Mm. Eh. Eh, eh, eh.
Bed nikatoanisha yote, nikaweka mafuta ya taa kwa hizo nini zote.
Kitu ni bamba ni Kitu ni mbamba ni zinajuanga host ni nani.
Ai, eh?
Sijui kama ni kuzoea damu yake ama ni warmth ama nini, ama sijui kama mtu hushuta usiku, but zinajuanga mwenye nyumba.
Mm. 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 Mm.
I think yumwa kidogo tu.
Mm. Mm.
Yumwa tu kidogo, anatumikaga tu in moderation.
Eh, mwenye nyumba mwenye nyumba waga anakuliwa usiku, mtu wangu.
Mgeni.
Ziko na system. Wewe zinakulanga ukilala. Lakini mgeni ukuliwa akiwa kwa kiti because
Ataishia.
zinaona huyu kabla aende. Nika snack.
So tukadil nazo.
Eh.
I think almost hii mtaa nzima, cause of course hizo spread because we don't even know where they came from.
Mm. Mm.
So tukadil nazo, tukamalizana nazo. So nikakuwa na hiyo tabia ya kuweka nguo kwa hizi matrash, hizo matrash bins,
Oh, uh-huh.
Mm.
nazipeleka hapo chini ndio huyu madha wa kuosha nguo atuoshe nguo.
Mm.
Mazee, kuna siku nimepeleka drip yangu yote ndani ya hizo mabin, alafu nachekia wase watakataka
Eh. Eh.
Yeah.
Wamekuja
wameshika kao, so hawajashika yangu,
Araya.
eh.
but naona zinafanana. So kutoka hiyo siku nilisema fuck that shit, nitadil na kunguni 'cause by the way, hiyo siku nilikuwa nimeweka drip yangu yote ile ilikuwa inafaa kwenda kuoshwa.
Yote yote.
Sina nguo mbaya mi waga
Eh. Eh.
Sunday best.
nguo zangu zote ni.
Ah.
So ukipata uko na nguo za wiki mzima na ziko kwa hiyo bin, msee aende nazo, mazee amekutoa mpangoni mbaya.
Eh. Eh. Ah. Ah, nisi.
Trash handlers.
So mazee nimekutana na msee hapo hivyo ameshika bags mbili zinafanana na zangu jo.
Uko like akaikoshewa
Ay,
Nikasema, "Oh
hiyo,
ay, ay.
shit."
Ulipa eh.
akaikoshe.
So kukimbia hivi kwa kuingia hiyo place mahali huyo madha wa kuosha nguo yuko, nikacheki yangu bado iko hapo hivyo.
Eh. Eh.
Nizitoanisha nikazimwaga tu hapo chini. Na cause wangeishia nazo, singeweza kublame mtu yoyote juu wamepata takataka.
Wangeenda nazo. Wangeenda nazo.
So
Mm.
Alafu
unacheki hiyo place.
Mm.
sa shida ni ukichase gari ya takataka, unajua hizi simama.
Mm.
Yeah.
'Cause unajua kuna venye wanakuanga wamevaa nini,
Ah.
Yeah.
of course wana resemble
Yeah.
Mm.
whatever they are transporting,
Yeah.
Mhm.
because of course it comes with the job description, you are dealing with that.
Eh.
Yeah.
Eh.
So unajua ungekaa tu chizi fulani wangekuona kuona, alafu wanaongeza tunga.
Ay, ay,
Alafu
Oh shit.
ay, ay.
tukibonga about this posh living, yeah?
Mm.
Hizi mamita, tukigo back kidogo, kuna kitu Rapture alikuwa antushow, because of course tukiview hizo estates, nizako ulikuwa unasema like you cannot just build anything.
Yeah.
Mm. Yeah.
Huwezi toka hapo, huwezi buy kabroti hapo alafu useme sasa acha
Wacha niweke kaa ile ya Khaligraph.
a big mansion. A big mansion.
A big mansion, eh.
Okay, tutaenda kwa hiyo keja ya Khaligraph.
Eh.
But unajua sasa sana sana wasapere wenye ufanya, unajua wakieka tu nini, wakieka wakibuy land sana sana ni hizi mabroti maguta maguta, the first thing wanafanyanga ni kuchimba maji ama choo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inakuanga like that's the sign of this land is not for sale.
Mm.
Ukiona tu hata huwezi uzia msapere nini place iko na choo,
Iko na show.
Yeah.
Eh.
hapa kuna mtu anakuniaga hapa, si
Pako na mwenyewe.
hapa niko wenyewe, hapa niko wenyewe.
Pako na mtu. Pako na hata watchman yuko.
Ama anajenga tu ka structure tu yani kadogo.
Mm.
But places kama hizo, of course I've heard about hizo, kuna kuanga na association zenye zina deal na if you want to develop anything.
Yeah. Of course. Yeah.
Kuna unajua huwezi jenga flats.
Kuna plan.
Yeah, hiyo flat yenye unaishi Rapture,
There's a
Mm, mm.
difference ya flat na apartment ni
Mm?
hiyo tu waga ni hizo ni majina cause apartments waga ni US, flats waga ni UK.
Oh, ni majina? Oh, zile. Mm. Oh.
Oh.
And then sasa zikikuja hapa home kwetu sasa, apartments waga zimechukuliwa ni kaa za
Apartment ni za kibabi, yeah.
Za kibabi.
kibabi, and then flats waga ni, yeah.
Flats ni za nini? Zile zina
But generally waga tu ni ya flat ni apartments in UK.
Oh. Juu ukisema unaishi kwa apartment, kwa like, ai!
Zile zenye Ian ungeniuliza because tulikuwa tunabonga story ya Runda ni mansion, Villa. Unajua hizo kuna tofauti.
Villa.
Tulia.
Okay.
So ukiambia msee naishi kwa villa, atajua ni mtu aina gani. Na kuna yule anaishi kwa mansion. Niliambiwanga hivyo na source fulani.
Yeah.
You have to specify. Are you going to the villa or the mansion? Nikamwambia house. Kuna time nilikuwa naenda hiyo area ya Nyari jo.
Mm. Mm.
Oh yeah, huko hivyo yeah.
Sasa kama tu huko ni serious mtu wangu.
Mm.
Huko ni lazima useme.
Mm. Mm.
Kuna mansion na kuna villa.
Yeah. Alright. As in, ni virahisi sana kupata hizo area.
Mm.
But even kwa Bill of Rights kucheki, like everyone has a place of, hakuna place of movement na unaweza ishi anywhere.
Mm. Mm. Mm.
But wezi kunaambia kuna some few politicians wamejaribu kuwa ni Muthaiga ama but najua I think Sonko.
Kuingia Muthaiga.
Ni golf club.
Mm.
Lakini pia hizo neighborhood pia.
Oh, golf club.
Yeah, pia
Yeah, I think pia nini ilikuwa pia nini, I think pia kuingia like
kuishi kwa hiyo
Kuingia kwa kuishi.
yeah,
community yao hiyo.
Yeah, kuna communities zingine kaza.
like kuna vetting.
Yeah, kuna kuwaga na vetting because they have like an association that you know, huwezi buy tu land hapo hivi hivi.
Hauwezi buy tu land hapo.
Yeah, because I think wanakuwaga na hiyo discrimination ya old money and new money. They don't trust new money.
Mm.
You might have more money than them, but if it's new money, they don't trust it.
Mm.
Like wanajua behavior yako haiwezi ingia.
Mm.
You know the way they say unaza, you can take the monkey out of the yeah, so hivyo.
Kuna raya fulani niliambia, alitumia hiyo nini phrase, sijaisahau, tulikuwa jam.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa nani, msanii. Tulikuwa tunamuita msanii. Alitoanga tu ngoma moja akiwa form 1. Akaitwa msanii 4 years. Every talent search like lazima angecheza hii big up. So alikuwa anasema unajua hata ukichukua nyanya yako umweke grills, hizo time grills zilikuwa grills zilikuwa some, ni status flashness, umvalisha ma nini masupra, ati bado asubuhi ataamka kufetch kuni na hizo vitu zote.
Yeah. Mm. Mm.
So, amesema hivyo
Yeah.
Oh my God.
nikakumbuka.
Yeah, so basically watakagi mtu ako na new money yule, especially behavior yake ile haiwezi ingiana na, cause wao waga ni watu wametulia.
Yeah. Mm.
Wase hawakwangi hata vile wamevaa huwezi jua.
Mm.
Alafu pia ndae zikikuja huwezi weka hizo, unajua new money wanga volume mtu wangu
Unaona
Mm.
au sema ndai zao unakutaka tu ni ka Benz ka class fulani ka
iko full.
Kale ka vintage.
1980, vintage 80 sijui what.
Mm-hmm. Mm.
Wanatulia tu.
Mm.
Umetulia tu, hawataki story.
Mebeba tu nyasi za farasi. Wao vitu zao beba kwa gari ni nyasi za farasi. Si ati nyie mkiwa huku hivi mmebeba tupeng kwa kinini?
To paintings.
Tu paintings kwa ki Range Rover. Zi, msee amebeba nyasi ya farasi. Wewe ndio unajua huyu msee ako na old money.
Mm. Mm.
Unajua hivyo.
Aya, wanakuwa na tu behavior fulani.
Kuna ka behavior fulani wanakuwaga nayo ile waga tofauti tu.
And then
Gari zao ni vintage.
Wanakuanga hata hawatakagi hiyo kelele.
Kelele hawataki.
Unajua kama umepata do, hiyo do mpya hiyo.
Mm.
Mpata ka milioni, mpata tenda za gava.
Mm.
Kuna kitu kama ka 600 million. Unataka majirani wajue mtu wangu.
Wajue exactly.
Hautaki ati kukaa hivi.
Mm.
Unajua kuna vile raya za ghetto lazima uoneshe watu uko na do ndio wasiseme umesota.
Mm. Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Si uongo.
Yeah.
Ukitembea katika hizi mamtaa utapata raya na vaa njumu mpaka za 9K jo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Nasema unajua hizi njumu ni do ngapi? Yaani nataka
We, Rapture naona nikao unani attack.
Yeah.
Lakini
True style never shouts.
zako huko sawa.
True style never shouts.
Mimi nasema raya zina nini?
Yeah.
Raya zina spend mtu wangu.
Mm.
Eh.
Mm.
Zina spend hata sana sana kwa ukienda kwa bar.
Mm.
Wale tutumia domob sana.
Eh.
Si wadosi.
Wananunua bottles.
Yeah, uchafua.
Watu wao chukua.
Unaweza jua net worth ya msee.
Mm.
Just ukiangalia tu meza.
Mm.
Ukiona tu raya amefuatanisha bia 4. Najua tu kila mtu hapo alikuwa na dhao mbili mbili. Because wanakuanga na fear like, oh, ni ndo mnashinanga mkisema sijui huwa tunanga. Unajua sasa class ni ile unakunywa moja inaondolewa speed.
Mm. Mm. Eh.
Haya.
Sijui siku zako za nini za tei.
Mm.
Sijui kama ushaienda place unataka tu kuchill na bia moja, yani ya kubonga tu.
Maze.
Inafika 3/4 jo. Ndio wait.
Mawaita, unajua mi ile kitu ilikuwa inanibo.
Cha.
Mawaita manzi walikuwa wanasimama kando yangu jo. Kila saa ameguza chupa ni nini bana? Ndaitana. Ndaitana alafu sasa unajua raya zimesota. Utakujua tu mtu amesota kwa bar. Anakataga kama bill kwa hapa mtu. Atakagi surprises. Nasikianga na ulete bill, wacha nika Ndio inaelewa hizo.
Ati unataka nini? Ah, balozi, nini ingine? Bill.
Hiyo ndio kitu nimefind out. Okay, so unajua mimi sikuwagi mnywaji vile. But kuna time, especially sometime in around June, kuna job niko nafanya fanya zile ziko nafanya na move around a lot. So inabidi umeenda kwa place usiku ni club, but during the day nika restaurant fulani hivi. So unaweza kunywa kasoda kako hapo na laptop ukifanya job zako.
Yeah.
Sasa kuna place fulani mmeenda hapo Kilimani. Sitaki kuitaja jina, but wako na ujinga fulani, huwezi nini bia moja. Za lazima zikamzikiwa mbili.
Oh, yeah, najuanga hizo base.
Yeah, so half the time ulipata nilikuwa naishia home na moja.
Na bia moja. Ni.
'Cause mi sikuwa nataka kunywa hizi vitu zote. So umeniletea mbili nifanye naye nini?
As in, nishaikuwa kwa hiyo situation. Like ningetaka zikuja zikiwa mbili, but niko na uwezo wa moja most of the time.
Oh.
So, nikienda place nakuwaga tu waiter anajua, unaweza jua tu place nimekaa. Ukiona tu waiter anarudi tu na bia moja. Ni aje? Unakunywa nini? Guinness.
So hiyo place by the way
Baridi. Alafu akuja na mbili, namwambia nikwambia moja man.
moja.
Hata umwangalie, mwambia moja.
Yeah. Sasa ashazifungua.
Ah!
Yeah.
Zi.
Yeah.
But to go back kwa hii nini, ulikuwa na show nani alikuwa amekaziwa nini?
Kuna huyu jamaa anakuwaga leo anaitwa DBK Donald K Kipkorir ama alikuwa anadai kuwa member
Yeah.
A resident.
wa golf.
Oh, ilikuwa ni golf.
Muthaiga Club.
Oh.
I think ni mimi nilisikia wasee wakisema kuna tofauti ati Muthaiga country na club.
Country club na golf club.
Yeah.
Oh, ziko different.
Ziko different. So I think ni moja, I think ni country.
Oh.
Hizo raya zikamshow jo. Unajua ni ka new money jo. Zile raya waga na range ya kila color.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
Ya blue, ya black, ya white.
Yeah.
Sinaja wasi wako na doa wanagezo vako.
Yeah.
Anaga hizo vako.
Ni ka range moja.
Yeah.
Raya zimesota unapata kuna Benz tatu different colors.
Yeah. Juu lazima waambie ako na do. Hao wengine si lazima waambie.
Hiyo raya ilienda kotini na ikaruhusiwa. Koti, juu ni lawyer sasa alikimbia tu kotini.
Ikaruhusiwa kuingia? Oh, alikimbia kotini. But sa ukikimbia kotini for shit kaa hiyo, si ile time unaenda huko hivyo wase wanakuona.
Hiyo ni yeah, like you forced yourself.
Wanaona tu wewe ni you forced yourself in here, like you don't belong here.
Yeah, you don't belong.
So wase wanaweza tu kuwa wakijipatia shughuli. Every time unaenda kuhit ka golf ball kako unacheki wase wameishia. Unacheki vile hiyo kitu waga communal yani. Msee anagonga ball wase wako hapo wanamcheki,
Yeah, mnaenda.
Wana nini?
wanatembea naye mpaka sawa ikinini hivyo unachapa hiyo unacheki wase wameishia hivi.
Yeah. Ndio utaki kujua like golf for successful people.
Wamejitoa. Yeah.
Inakuanga ni how many holes?
Yeah, it's 9.
Tulikuwa tumeenda wapi? Ni Limuru.
Is it 9?
Tulikuwa tumeinvitiwa na member huko anaitwa Georgie.
Mm.
Big up Georgie. As in unafaa kutembea tuseme stretch, by the time sijui unafika hole sijui number 6.
Mm.
Hapo umeenda almost a kilometer.
Mm.
Then urudi sijui by the time mnarudi kama umeanza around lunchtime, mnarudi maidhaa za almost late, late, late afternoon.
Mm. Mm. Mm.
Unaingia into the evening, early hours of the evening.
Mm. Yeah.
So nikamuuliza, unajua sasa unaweza tembea ukibonga biashara, mkistrike ma deal.
Mm.
Niko like, deal gani hiyo ya 3 hours? Mi deal yangu over the phone.
Eh.
Over the phone hata huwezi jua.
Tumemaliza.
Eh.
Tushamaliza.
Juu nakumbuka kulikuwa na tusheria, alikuwa anasema kuna ball alisema ukipiga wasi wanapewa tei free.
Eh.
Sijui unaweza kumbuka hiyo story.
Oh, hole in one.
Au kuna members fulani.
Mm.
So ukienda kumalizia, unaenda kumalizia karibu na hao.
Mm.
Kuna kihao fulani mahali members wamekaa.
Mm.
So hall ya mwisho iko hapo.
Mm.
So alikuwa anatuambia ukapiga, ingia hapo hivyo.
Mm. Yeah.
It is on the house.
Ati hiyo ni sheria.
Eh.
Kila mtu hapo
Unabuyia kila mtu.
Eh.
Unabuyia kila mtu.
anapewa. Juu hiyo ni kitu ionekanagi. Mpaka majina ziko kwa ukuta.
Una nini?
Unasema kuna sheria za golf hapo.
Oh yeah. So unaweza kukaa umeenda huko ka fukara kama mimi.
Zi, tulichoma. Nini? Sijui ukichapa alafu ende kaa imeingia tu direct. Sijui anasema aliita sijui kitu kama hiyo hole in one
Tea or something.
like sijui ni hole in one.
Mm.
So kengele inapigwa pale like
Yeah.
Hao wadosi sasa wenzao wanakamu.
everyone mwenye ako kwa nini, everyone mwenye ako amekaa kwa hiyo area ya restaurant, kila mtu anapewa moja on you.
Mm. But I'm supposed to get the price. Like, mi ndio nimenini. What the fuck?
Kwa rich ni
Mimi najua nilikuwa nasikiza hizo sheria.
Kukua rich, yeah.
Naona hizi sheria manze.
cause at you've proven the course is not tough for you.
Mm. Oh.
And then unajua pale niliona si kulipa cash.
Mm.
Pale ni
Una swipe.
pale ukaenda na do cash wanaweza shindwa, this is new money.
Oh no.
Unajua vile umezoea ba, unatoa do. Niliona nini kwa meza, kulikuwa na hizo stuff hapo, ya kila bank.
Eh. Eh.
So hakuna ati oh, mko na ya bank.
Oh. Oh, zote ziko.
Unatoa tu. So I don't think ni wase wanaweza teta.
But nilichoma, nakumbuka that day nilichoma.
Eh.
You're not supposed to pick phone calls. Not supposed to pick. You're not supposed to pick. So umedungiwa tu na beshte yangu.
Ah, hello?
Nilikuwa nataka ajue.
Eh.
As in, unajua atajua tu.
Eh.
Mabeshte wangu wanajuanga tu surrounding.
Eh.
Sasa of course wakapiga nikiwa hapa kulingana na time of the day waniulizanga, oh, uko studio?
Eh. Eh.
Wanajuanga.
Eh.
Wakipiga lasikia sijui nini nini. Ati umetokea eh?
Isiri, isiri, isiri.
Yeah. Wakipiga alafu wasikie tu nduthi moja rang, kwa like, hujashuka tao.
Wanajua settings.
So time alipiga, nilikuwa nataka asikie cricket jo, like kuna kale ka serene environment.
Eh, eh, environment.
Kalikuwa pale.
Alafu unasikia tu ka fork, ka spoon kakigonga tu sosa kwa umbali, like
Kwani uko wapi?
so alipiga kama nishachukua. Ongea usikike.
Kila mtu alistop kitu anafanya.
George ali dance jo. Niambia, buda unajua hapo nitafainiwa pesa.
Mm.
Sijui kitu kaa 2,000. Kwa sasa sisi, me I'm not.
Mm.
Ye ndiye atafainiwa si
Sisi, hiyo time tulikuwa kama Donald Kipkorir.
Mm. Mm.
So
New money.
Magesa.
we are just, hatukuwa tuna fit. Hatukuwa tuna fit. Hata hizo njumu hatukuwa nazo.
Eh, hatukuwa nazo.
Mi nilijaribu
Hawezi enda na sport.
Mm.
kujifanya kasos lakini walinijua haraka.
Eh.
Nilikuwa nimechill mahali nikamwambia mzee, I'm not playing golf today. Wanajua tu ni fala fulani. Wanajua tu ni fala fulani.
Ah.
Najaribu kuchill zile za leo si siku yangu ya kucheza.
Leo si siku ya kucheza.
Lakini wanajuana.
Eh.
George alituambia waga wanajuana. Au members wote, because kabla uende waga wanakuvet.
Yeah. Wote. Mm.
Waga alisema wanaweza kataa. Wanaweza sema wajizi kama vile huo msee sana nimekwambia.
Mm. Yeah, okay.
Wanaweza wanaitagwa, wanaulizwa ni aje. Mnaona ni kama huyu jamaa ana fit kuingia kwa, so wanaweza kataa ama wanaweza kubali.
Mm. Mm. But then nilikuwa nimeambia kina Mwaf tunafaa kudo episode fulani juu kuna kuzangu fulani pia ni member kwa hii golf club waga hapa, nimesahau jina. Yeah, so
Hapa Relu.
Mimosa, hapa karibu na Mimosa, uitwaje hiyo? So it's the opposite side of Ngumo. Hii side. There's a golf club there. I forgot the yeah, it's a really nice one.
Yeah.
I went there na kuzo. Nikacheki saa hizo njaro zote mnaniambia vile kuko quiet, kumetulia nini nini,
Yeah. Yeah. Okay.
Nikatu chini na kunywa kachai.
Ah, manze.
Akanionyesha huku sijui ndio kuna ni story poa. Nikamuuliza tunaweza kama hapa hivi kudo episode? Akanipeleka mpaka area ya swimming pool hapo hivyo kando. Kuna viti zingine ziko hapo poa mazee yangu. Mnaweza kama mtulie hapo.
Mtulie.
Mfanye shit zenyu. As long as ni uniambie tu ni siku gani, kwa sababu wanasema Sato inakuwaga busy.
So ikuwe on a weekday. Nikamshow sawa. Nataka tuende huko hivyo tuka nini poa sana. Ni place imetulia.
Tuta nini? Well, hit up tu.
Mimi kulinibamba mba. Mimi
Sai. Sai itakuwa nini? Kitu ilituuza, tulikata lap na 1 hour jo.
Kwanza nilikuwa
Tulimaliza haraka.
Mimi nilikuwa na team mtu wangu.
So kajua.
Hiyo ball.
So ulijua tu these guys do not belong.
Yeah. 'Cause huko hivyo kwanza kama mi ni so fast lazima awaambie kwamba akona wageni wanakam, patiane namba zao, then una get kanini ka message ati sijui the what golf club has invited you.
Oh, lazima upate.
Yeah, so hiyo ukiingia lazima uonyeshane hiyo like
Money is silent.
Money is
New money is loud.
Loud as fuck.
Sisi unajua hata vile tulikuwa tunacheza, nikatisie kidogo, vile tulikuwa tunacheza hiyo golf. Unajua kuna wase wengi walikuwa wanacheza. Walijua tu sisi, yani kulingana vile tulikuwa tunacheza, walijua tu sisi si raya za hapo. Because mimi nilikuwa nashika ile stuff. Hakuna style.
Kama slash.
Unajua lazima mimi najua ni kugonga mpira. Si ati style. Unajua alikuwa ananiambia, lazima usimame hivi, sijui ufanye hivi. Mkono zika hivi. Mimi nilikuwa unagonga hiyo ball na overtake hizo raya. Ziko like, hey, which group is that?
New money.
Hey, it's the new money group.
No, they don't even look like they have money.
That's no money.
No money.
Juu kuna ingine pia Mafa alikuwa anaweka nini, alikuwa anaiweka hapa kaa jembe.
Nini?
Ni golf club. Kuna ishika hivi.
Yo, hizo shit ni expert. Kuna zingine ziliachwa mtaani. Like about 9 of them. Na ako kabag, yeah, kuna msee alikuwa anafaa kuzicollect. Jaka fulani, you Luos, you need to chill out. So I spoke to your cousin. There is a sijui wanaita nini, because hiyo iko na jina zikiwa zote hizo, because kuna za ku they're different. I don't play golf, I don't know. Wale wanajua, you know what to do.
Kuna ile ya long shot.
Kuna hizo. So zote zilikuwa kwa
Kuna ile ya
Number 4.
ako kakaria. So I want you to send them via inaitwaje, easy coach. Because nafasi ziende Kisumu. So Raya Kuzo ndio alikuwa amefuck up. So Raya alikuwa ameniambia, cause alikuwa amekam nazo kutoka majuu kwenda kudu tournament, kuna vitu alikuwa anafanya huko mshahara kufundisha watoi sijui nini nini, but sasa hakuwa anarudi nazo. So akaniambia kuna msee atakupigia simu atakakam kucollect hizi shit, na akikam atakupatia, how much was it, atakupatia $1,000 or some shit like that. Ilikuwa do mzuri. Mi nikaona hiyo ni poa. Nikamwambia so akinipatia nikutumie ama nibaki nazo? Nikamwambia zi unabaki nazo. Nice, mi nafurahia. So nangojea simu ya msee wa Kisumu. Haikuji. Mwezi imepita, simu haikuji. So second month simu ikakuja. Msee fulani hapo akaanza kuniambia, Omer, nimeongea na kazini yako sijui ni nini, anataka unitumie hizi vitu niweke kwa hizi coach kesho. Nikamshow sawa. So tell me how much it will cost nini nini. Nikampigia, nikauliza. Baadaye akaniambia, oh actually niko na sister yangu anaishi hapo hivyo, yeye ndio atazichukua alafu yeye ndio ataniwekea kwa hizi coach, so I will need kufanya hizo nini zote.
Usumbuke. Yeah.
Usumbuke zote.
Don't hustle.
Haya. Nikamshow hakuna message yoyote umesahau kwenye
Ile $1,000 na
hakuna message yoyote umesahau hapo hivyo, cause there is half of the message sisikii. Wewe unaniambia tu nitume nitume nitume, but sisikii hiyo side ingine. So kumbe kuzo alifuck up. Ule mse alikuwa anafaa kuzichukua alipea 1,000. I think alichange mind yake baadaye. And then umse wa pili ilikuwa sasa ni donation. Kuzo amedecide tu kuzi donate, but hajaniambia. So mse anafaa kuzichukua as donation. Na mimi namuuliza, kuna thao fulani nangojea.
$1,000 bro, hey.
Mse alileta, aliongea kizungu ingine hapo kalikali. He never told me anything about that. So mi nika communicate na Kuzo. Nikachukua screenshot ya ile message zote umse amenitumia, nikakutumia Kuzo, akamwambia, bazes uliniambia umse akinini ataniachia hivi. Ndio Kuzo akaniambia, oh fuck. Huu ni mse ni mdifferent. Yule mwingine hakuzichukua, so nimedecide tu Kuzidonate. Kama buda ungeniambia kwa tayari nishaharibu jina. Huyu msee alikuwa najaribu
Alikuwa anafikiria ni extortion.
Anafikiri najaribu kumextort maze. But hizo shit ni expe. Hizo burungo ni expe.
I don't think at my age sahi nishai spend on any sports. Any sports gear ama sijui nini inaitwaje? Ama Study?
Ujaenda study? Ujaenda kuona game study?
Z.
Hata Harambee?
Z.
Yeah,
Ah, wacha mchezo mtu wangu.
No, sisemi kuspend kucheki ama nini. Nasema hata kubuy sijui nuts, sijui whatever. I don't have.
Oh, I've been planning to do that by the
I don't have. By the way, ulikuwanga na toys?
Nini? Toys aje?
Ukuwa mjunior.
Mtu wangu, sasa toys zinatoka wapi? Sisi tulikuwa tunatengeneza gari ya mabati, ama waya, ama matope.
Cheza na matope.
Hizo tatu. Nini, mother anajua tu.
Haukuwa na zile blocks za castle?
Mtu wangu jo.
Ai.
Hizo mkiwa nazo.
Ama mlikuwa mna build castles in there?
Unajua, one thing about the ghetto, kuna vitu mkiwa nazo, prepare to shift because watu wataanza kuwaibia.
Hizo.
Si uongo. Wataanza hawa si wa hii area.
They don't belong.
Watoto wanacheza na hizi. So waizi watataka kuingia kwenyu wajue ni TV gani mko nayo.
Oh,
What else?
So sana sana toys za ghetto waga ni hizo gari za waya, gari za mabati. Sisi tulikuwa tunakata hiyo time kila kitu ilikuwa na pake.
Blue Band.
Kila kitu ilikuwa ni mabati.
Oh, Mami Kebe.
Mafuta ni mabati, nini ni
Mafuta ni Kimbo. Unakumbuka Kimbo?
Oh.
mabati, Kimbo, cowboy nini, hata ma Blue Bands zilikuwa zote ni mabati.
Cowboy.
Mlikuwa jua kali.
Sasa hiyo mavidole umekatwa katwa na mabati.
So umekatakatwa, unakata, and then kulikuwa na wasema pro. Kulikuwa na kaboy kalikuwa anaitwa Lule. Kalikuwa ndio pro wa kuzijenga. Kali grow up kakakuwa mechanic.
So ili pay off.
Alikuwa anasema mimi najua kutengeneza safo. Unajua kuna ile unaweza tengeneza tu basi ya mabati ikiwa tu ni gari.
Zile za safari.
But kuna sasa shape ya safo. Sasa ukitaka hiyo shape ulikuwa lazima utafute huo boy.
Unaenda kwa Lule. Tafute Lule.
Because nacheki the difference nimeuliza hivyo ni I think even the way tulikuwa tuna spend nini, tulikuwa tuna spend our childhood. Nacheki hata hide and seek na nini. Hakuna sport ka hide and seek yenye itakulipa. Hakuna chama maana chama, but unless kuwe actor sasa. I think you maybe unaweza graduate.
Yeah.
Hizi vitu zingine zilikuwa zinakutayarisha tu like ni skills. Nyinyi mlikuwa mnaonyeshwa sijui ni toys ama nini, mlikuwa mnakuwa prepared kwa jua kali people. Juu hata ukiangalia wase mababi, unacheki wewe upelekwa nini, unacheki kama Formula 1. Unaonanga tu tushaingizwa hapo.
Yeah.
Tushaingizwa hapo nini, na tu small cars wako kwa trucks, si ndio?
Hizo go-karts.
Ama kona tule tu zile ma bike zingine,
Tu bikes tule. Zakera.
Yeah.
kuna nyeupe kwa nini, unacheki nani? Kina Messi sijui alikuwa discovered akiwa 6 wapi.
Yeah.
You know.
Aya, kuna nini?
Nyinyi hata ile place mnachezea jo.
Kuna horse. Siku hizi naona mademu wote. Umenotice mademu wote siku hizi Instagram. Wanaenda hiyo horse riding, unaona.
Oh.
Oh, okay. Kwa jockeys, eh?
Yeah, kwa joki.
Na, like, but sasa ukiangalia sisi the other side of life, yani. Sasa mikono umeumia, umeslap taya jo.
Ile kusongesha tai.
The whole day.
Ama
Utakuwa discovered lini?
kuna
Utakuwa discovered lini?
ile sijui kama unakumbuka, kuna ile tulikuwa tunachukua kawaya. Waya ndefu hivi kaa hanga. Alafu hapo mbele umeikunja hivi, alafu kaikunja tena hivi kakuwa ni kaka hook.
Bas, kaka.
Oh, aha.
Alafu unaweka taya katikati, unasukuma nayo taya.
Ile ka
Unakasukuma nayo.
Taya.
Yeah.
Sio ni sport gani? What is jecheki kwa Olympics?
Na bado kulikuwa na nini, na taya na miti. Si kama mlikuwa mnatumia.
Ile unaweka
Ndio unaweka katikati hivi.
Hiyo taya una make sure iko na maji because ikiwa ngumu inaweza kudunga. So unaweka maji ndani ya taya kidogo tu ile ya kuslide and then unachukua miti mbili. Sasa blanda hiyo taya ikikuwa, unajua kuna taya zingine zilikuwa za waya.
Oh,
Zilikuwa ni waya nda. So iko inaanza kutokana miti inakwama mtu wangu. Unaenda kume. Sasa hiyo ni road accident.
Wazee, ulikuwa unakaeka miti mtu wangu unaenda nako in case hizo waya zitokane ni road.
Sio ni sport gani?
Hizo ndo sports zetu mtu wangu.
Hata utakuwa na nini, kuna hii ingine ilikuwa ni ya unachukua mkebe ya nini, mkebe ya ile nini tin, ile kasuku ya mafuta. Alafu sasa unakunja waya pale. Unaanza
Unakakunja na waya.
Yes. Utakuwa discovered lini?
Ai, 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 ai. Hizo zilikuwanga sports za nini?
Hizo I think hizo ilikuwa basically ni za kupatia ma parents zetu time ya kuenda kufanya ngono, 'cause hazikuwa na kazi ingine yoyote, ilikuwa tu kutu get out of the house and then mkakimbizana huko nje, ma parents wapate time ya kunini.
Okay, tukienda abroad kiasi, because vile si husema watch the news.
Yeah.
So you don't have to. Ni vile nani Zaka amebonga about nini birth control. Ulikuwa nasema Russia wako na method zingine wana
So Russia wamedecide saizi kimeumana, hawana population imekuwa kidogo sana.
Yeah.
Wanatafuta njia za kuambia wasee vile wanaweza nini, wanaweza kuwa wakizalishana, 'cause watu wamekuwa less. So wamecome up na njia yao. Wacha nione kama nitapata hii video usikie hapa hivi.
And finally, from Russia, where authorities are going to bizarre lengths to boost the country's birth rate. The Kremlin is now considering a ministry of sex to tackle the nation's population crisis due to the war in Ukraine. Some of the initiatives include cutting off the internet and electricity at night to encourage intimacy. Once set up, the Russian ministry would fund dates, pay for weddings, and give hefty cash payments to first-time mothers. Our final report brings you more on the strategy being deployed as the Kremlin fights a demographic decline.
In a move straight out of a dystopian satire, Russia is mulling a Ministry of Sex. The proposed ministry could become the latest attempt to reverse the country's alarming population decline. Nina Ostanina, a staunch Putin ally and chair of the Russian parliament's Family Protection Committee, is reviewing the proposal. And the timing isn't accidental because Russia
Oh, okay, so I think hiyo part ya mwisho haikuwa, but basically Ministry of Sex.
Ministry of Sex.
So kuna hiyo ministry mpya ama inakuanga ya sex.
Inaenda kutengenezwa sasa ya Ministry of Sex. Alafu sasa some of the things wamepropose ni ikifika usiku saa 4 stima na internet ina mwende mkafanye ngono.
Inakatwa ndio sasa.
Alafu hiyo video ni ndefu kiasi, so we can't play the whole of it, but basically hapo katikati wanasema watafund first dates. Ile design umepata ka dem, umeenda on the first date, hiyo inalipiwa na Kremlin. Mkienda wedding inalipiwa na Kremlin. Ukipata mtoi $10,000.
$10,000. Hiyo ni Russians peke yake ama?
Hiyo hapo sasa unajua hawaja specify, but
Hawaja specify. Because wakisema ngozi nyeusi mtu sisi hiyo ni talent yetu natural.
yeah, hiyo ni tunaweza
Sisi gava haitaki hiyo initiative.
Actually,
Kwanza si tunafukuzwa. Tunaambiwa mmejaa sana, endeni Saudi Arabia kazi. Si unajua si tunafukuzwa.
Sisi hata nini, nini hata hakufai kuwa na Ministry of nini sex, because you're fucked every day, you guys.
Sex. Yeah.
Cause nini beshte yetu Marco amesemanga tu the only spot tunakuanga tumeachiwa ni sekete.
Yeah.
Juu kumbe darkness ni nini, ni catalyst,
Sekete.
Ni catalyst, Unazimiwa mtandao na stima.
eh? Na unazima mtandao juu.
Bas, mnaambiwa sasa endeni mkawashe candle. Unajua candle waga kwa mademu waga ni some type of aphrodisiac. Ukiwasha tu candle hivi, demu anaanza
Anaanza
kuzitoa. So Russia nikawa wamejua hii maneno.
Oh, naona.
Sisi unajua kando inakuanga tu on.
Sasa ile stima imepotea.
All the time. All the time. But ni fiti manze. Russia pia kumekuwa na hizo mashida bro.
I think
Russia.
Russia na vile anaonaga ni kama
Russia, so far ni Russia na Japan.
Ndio wako na hiyo shida.
Russia na vile naona gani kama si kama hawa walami wengine ni kama tunafanana kiasi nao. Kumbe
Kivipi?
Kivipi?
Ki hardcore unajua watu weusi ni
Oh.
Oh, hao ni war tu, ni war tu inawasumbua, but ni wasee.
Oh, wao ni war.
Russia ni first world. Russia ni first world. Si nini, I don't even need kama pesa zinawasumbua, empower us. Empower us.
Unajua wakitaka fiti
Mimi hata $1,500. Na sitaki wedding.
hawahitaji raia mingi.
Si fund tu hiyo debt.
$1,500.
Hawahitaji raia mingi. I think walami bado hawajaelewa. Hawahitaji a lot of Africans. Mna haya tu mmoja.
Mmoja.
Unajua mwanaume mmoja anaweza kuwa na mademu kama 10 per day. Mwambie sasa wewe kazi yako in charge of population. Hatutaki ati ichanganyikane too many black people. Tumekuchagua kama an upright black man. Tunataka usambae. Mtu wangu sasa unaongezea population.
Unakatembeza mbaya.
Unakatembeza mademu wanapanga nabo. Ai, ngojeni kwanza nimalize lunch. Ai, ai, ai. Ah, mimi naona ni kama si peke yetu ndo tutabaki populated kwa hiyo world. Walami wanazidi ku
Yeah.
Wewe wanazidi na hiyo ndio kitu inawashtua.
Na hiyo kitu inawashtua.
Eh?
Hiyo ndio kitu inawashtua.
Inawashtua.
Wanaona ni kama watakuwa extinct.
Cause niko sure.
Oh, wanaogopa.
Yeah, wanaogopa vibaya sana.
Ndio maana wanatu discriminate amani. Wanaona ni kama sisi hatuna danger ya kuzaana.
Kuna watu wamekuwa wakisema wanaona ni kama sijui in the next sijui how many years the white people will be the minority, which is bullshit because you already are.
Tuko
Like, fuck you.
Sisi ndio wengi.
Juu hata
Si ndio wengi. See, I'm not talking about like black peke yake, but
Afrika manze.
COVID ilitokea.
ukiangalia white versus everybody else, hao ni minority.
Yeah.
Ukiangalia blacks versus everybody else, blacks ni minority.
Wahindi nini?
Ukiangalia Asians versus, okay, Asians hatujui, but oh, no,
Wako wengi mtu wangu. Kwanza China peke yake imewashikilia.
China peke yake inaweza tushinda. But yeah, basically haufai kuworry juu ya ati mko minority, knowing that out of everyone else at some point kila mtu lazima atakuwa minority.
Yeah. Cause actually ile time kulikuwa na hii pandemic ya COVID.
So
Hey, niko sure walibambika.
yeah, walikuwa wanaona tunaenda si gets ni gets
Actually ilikuwa itumalize tukaongezeka.
Sasa walikuwa kwa nyumba.
Zilikuwa kwa nyumba 24/7.
Manze unajua tulikuwa tumeingia.
Unajua sasa, unajua nini? Nani wasee wengi walikuwa na candlelit dinners, eh?
Yeah.
But unajua saa dinner na kisafiri ni mataka.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.